Mambo vipi? It's another brand new day. Ni siku fulani hivi ambayo imetulia, imepoa aina fulani. Sasa mimi naitwa Genevieve na hii ni Wabobezi TV. Karibu niweze kukupatia yale mastori ambayo yana trend kwa sasa hivi. As we know, kwa sasa kumekuwa kuna kaupepo fulani hivi kwa wasanii kuweza kufunga ndoa na kuweza kuendelea na maisha yao mengine. Sasa tunafahamu kwamba huku nyuma zimepita ndoa kadhaa. Kuna Hamisa Mobetto ameweza kufunga ndoa na mchezaji kutoka klabu ya Young Africans Aziz Ki, lakini pia kulikuwa kuna ndoa ambayo ya msanii kutokea hapa hapa Bongo Juma Jux akiungana na mwanadada mwigizaji kutokea kule Nigeria, mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Priscilla Ojo ama Prissy kama wengi ambao wanamfahamu. Sasa mwaka huu umekuwa kama vile ni mwaka wa baraka sana, kwa sababu pia watu maarufu wengi wamekuwa wakifunga ndoa. Sasa imekuwa pia ni jambo zuri kwa upande pia wa RAYVANNY, ambapo na yeye pia amepanga mwaka huu inshallah, kama ambavyo anasema yeye ataweza kumuoa mpenzi wake FAHYMA ambaye ni baby mama wake, kama ambavyo tunafahamu kwamba wana mtoto wa pamoja ambaye anafahamika kwa jina la Jaydan, ambaye pia wamekuwa kwenye mahusiano ups and downs zimekuwa ni nyingi sana, lakini pia Mungu ni mwema bwana. Finally sasa RAYVANNY na FAHYMA mwaka huu atakwenda kumuoa FAHYMA. Na siku ya jana alikuwa akizungumza na waandishi wa habari na akaulizwa kuhusiana na pengine matamanio ya FAHYMA kuweza kumuomba ama kuomba ndoa kwa RAYVANNY waga ipoje. RAYVANNY akakanusha swala hilo na akasema kwamba siku zote FAHYMA hajawahi kuomba ndoa wala hajawahi kuitamani ndoa, kwamba anamforce. Sasa RAYVANNY ni yo, RAYVANNY ni yo, hajawahi kufanya kitu hicho, na anakumbuka yeye kwa mujibu wake anasema kwamba kipindi ndo kwanza wameanza naye mahusiano, hata kabla ya wimbo wake wa Kwetu Huku Kwetu bado haujatoka, alikuwa naye kwenye mahusiano na alimwambia kwamba FAHYMA, mimi nataka nikuoe, na tayari alikuwa ameshaanza kuorganize kuhusiana na masuala mazima ya ndoa, lakini FAHYMA akawa amemwambia kwamba no, huwezi kunioa kwa sasa kwa sababu mimi bado ni mdogo, naogopa na nini na nini na nini. Lakini kwa sasa anasema kwamba tayari kwa sasa hivi yuko ready kuweza kumuoa FAHYMA, lakini pia FAHYMA naye yuko excited, very excited kuweza kuolewa, kwa sababu pia unajua FAHYMA ni rafiki mkubwa sana wa Nandy kama ambavyo wengi tunafahamu, na Nandy tayari sasa hivi yupo kwenye ndoa, lakini pengine unaweza pia ukawa ni ushawishi mkubwa kwa Nandy yeye kuwepo kwenye ndoa na Billnass na rafiki yake FAHYMA hajaolewa, pengine imekuwa ni unajua wanawake pia waga wanakaa wanaongea, we mwambie shemeji akuoe akuoe hivyo, kumekuwa kuna msukumo pia hivyo. Lakini RAYVANNY anasema kwamba yeye hatamuoa FAHYMA kwa ajili ya msukumo, lakini atamuoa FAHYMA kwa sababu anahisi ama anadhani tayari wako tayari kuweza kuoana na muda umefika wao kuweza kuoana kama ambavyo anasema RAYVANNY. Sasa RAYVANNY anasema kwamba atamuoa FAHYMA pengine kwa sababu FAHYMA amekuwa ni mwanamke mvumilivu sana kwenye mahusiano yao, kwenye kipindi chote cha mahusiano yao, na kama ambavyo nimekuambia kwamba hawa ni wazazi wenza, wana mtoto mmoja, lakini pia kuna kama nilivyokuambia kwamba kuna vitu ambavyo ukizungumzia swala la uvumilivu, kuna vitu ambavyo viliwahi kutokea huko, waliwahi kuachana huko nyuma, RAYVANNY akawa na Paula, lakini pia baadaye wakaachana, wakaanza kurushiana maneno kati ya Paula na FAHYMA. Kuna vitu ambavyo vingi vilitokea between them, lakini RAYVANNY anakwambia FAHYMA ni mwanamke mmoja mvumilivu sana na ni mwanamke ambaye anaweza akaficha maovu yake kwa public isijue just because anamtetea mume wake. So hicho ni kitu kizuri pia kwa FAHYMA na kitu ambacho kimempa Max kwa RAYVANNY kuweza kutangaza swala la kuweza kumuoa. Na inasemekana tu kwamba mwezi wa 5 itakuwa sasa ndo jambo kubwa la RAYVANNY, kwa maana ya kwamba RAYVANNY atakwenda kuweka pete kwenye kidole cha FAHYMA, kwa maana ya kwamba anakwenda kumuoa rasmi. Tunaendelea kusubiria kuhusiana na ndoa hiyo, na kama ambavyo unafahamu kwamba wasanii na watu maarufu kiukweli wamedhamiria haswa haswa kwa ajili ya kuweza kuona na kuweza kuacha masuala ya sogea tukae kama ambavyo wengi wanasema. Mimi naitwa Genevieve na hii ni Wabobezi TV. Keep watching, keep streaming, comment, like, share na mambo mengine yatakuwa fresh.